Niambie.
Baba genge huyo.
Kama kaa mambo yanaenda.
Kama kawaida, eh? Ah, hewa poa.
Dai bwana, rafiki yangu jamaa pale kachelewa kuingia rafiki yangu, na mimi ndo nikaona ngoja tu niwahi. Maana wateja wangu msijui labda leo kama sitafungua. Niambie mambo yanaenda lakini. Mnazidi kung'aa, mnazidi kung'aa.
Wacha.
Mambo yako yale bwana bado, kwa sababu mshikaji hapa ndo anaingia anasema unajua majamaa mitoyo naye inakuwaga mibovu mibovu. Kwa hiyo nimemwambia akafika hapo anasema bwana naziba pancha hapa. Kwa hiyo kodi ya nyumba eti kodi ya nyumba. Kwa hiyo sasa hapo ndo nikamwambia basi sawa utakapoziba pancha haina shida wewe kuleta mzigo. Sasa ndo nimeona kwamba angajua na nini wewe ndo nilikuwa nakuwahi. Nikasema kuna mteja wangu yule pale anapendaga sana vinani.
Vimchicha, baba vimchicha mchicha tena si unajua.
Sawa, nani nitamtumia kwenye namba yake. Nani azibe awai aje tuje turekebishe. Vipi huko mtaani kwenu? Maana jana pale nilipita nilisikia sijui kuna watu wanagombana gombana pale.
Si unajua tena mtaani kwetu hatupoi, tunaitwa yani mtaa hatupoi ule.
Mtaa unawashambenga ule, mtaa una sana watu ule.
Yaani leo kafanya hivi, kesho mtu kaingia huku, huyu kaingilia huku, kesho kutwa mtu anaingilia huku. Yaani sisi kwetu hatupoi, yaani sisi ndo wazee hatupoi tunaitwa. Ah. Tuendelee.
Kweli ndio. Na kusema kweli hata mimi ni mshabiki wa sehemu kama zile. Sehemu ambazo zimechangamka changamka, sio tena watu mnakaa sehemu mko kimya kimya utafikiri mpo makaburini.
Wacha. Si ndo hapo
La, sehemu imechangamka, huyu leo kamgonga konzi, mwenzio kamuomba chumvi, huyu kamuomba sukari, huyu kamuomba vidani.
raha ya mtaa wetu sasa, nikupe siri.
Namna hiyo ndio.
Mtaa wetu sasa, huyu kafumaniwa, huyu katoka na mume wa jirani yake, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi.
Ndio. Rabbik. Rabbik.
Yaani sisi acha bwana mtaa wetu, amia kule wewe.
Rabbik. Mtaona kwa umechangamka. Nani? Sasa sijui kiswaswadu changu iko wapi tena? Huyu bwana naye mbona afike hapa ataka kuni. Leo nachukua nini na nini?
Wewe na umbe utaniponza sasa, maana vitu vyangu naona bado havijafika,
Nani anakuja? Leo nachukua nini na nini?
kwa sababu nimekuta vibamia. Hamna shida, nitaishi navyo tu, nitaishi na hivi vibamia.
Utachukua bamia na nini? Oh. Tumepiga tena kwa Tigo tena customer service.
Ah.
Ile kumpigia nani tena nishavuruga tena, nishachanganya mafaili tena.
Joto Dar es Salaam joto, na mvua ndo zimekatalia juu tena.
Kweli. Uko sahihi joto.
Mbona? Hebu niambie cha kimfuko tena.
Sasa sijui nimpi. Sasa sijui hata hapa sijui nimpigie nani. Nilikuwa nataka nimpigie mwenye nyumba. Toyo.
Sasa sijui leo tunaishije.
Mimi nakusikiliza wewe. Wewe bwana ngoja hapa simu yake inaita.
Maana si unajua tena mambo ya uswazi baba Rais, unaelewa? Hali ngumu babangu. Kwa hiyo sombaye mimi nikiishi na hivi vitu alafu tutamalizana. Hata kesho tena nikija gengeni au unasemaje? Unajua mimi mteja wako wa kudumu eh? Kwa hiyo
Yaani hapa sasa tena. Yaani niko juu juu kama nataka kukata roho.
haya, nakuona jirani. Wewe tena.
Beba mama, beba. Oh. Yaani mwaka huu. Yaani mimi huyu bwana naye afiki.
Hey, jamani. Joto baba. Hivi nakwenda ndo hivi hivi. Hili joto mimi nahisi ni kwetu tu. Jamani, mwaka huu hatari. Sasa baba bibamia, sikia nikwambie kitu. Mimi naona nikuache. Sawa eh? Tutaonana basi. Au unasemaje? Eh. Haya.